Exclusive za Imelda Mtema.
Mtazamaji wa Global TV, wanasema kabla hujafa hujaumbika, na huu msemi ni usemi ambao si kwamba ni kwa mtu mmoja mmoja ambaye amepata matatizo, lakini kwa wote ambao tuko chini ya jua hili tunaweza tukapata matatizo makubwa sana ambayo sasa yatatufanya tuweze kuhangaika huku na huko ili kuweza kuyatatua. Lakini kuna matatizo mengine ambayo kiukweli mtu unaweza ukayapata, lakini ukajiuliza, nimekosa nini au nimefanya nini? Lakini kubwa kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama atakupa mitihani, yeye mwenyewe anaweza kukupa jinsi ya kuitatua. Global TV tuko Maji Matitu, tumekuja kukutana na kijana ambaye yeye alipata tatizo, alianguka kwenye mnazi, na hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi ni kwamba amepooza kuanzia kiunoni kwenda chini, na mbaya sasa ni kwamba amepata vidonda vikubwa sana. Yaani nikieleza vikubwa, mtangazaji wa Global TV, ni vikubwa kweli kweli, kiasi ambacho kinapelekea mpaka tunaona mfupa wa ndani, na anahitajika operation tu ya kuweza kuziba baadhi ya vile vidonda kwa sababu ni vikubwa. Operation yake inahitaji 500,000 tu aweze kufanyika, lakini mpaka leo hana hata shilingi 10. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Nibalema. Twende tukazungumze na kijana huyu ambaye alikuwa na ndoto nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya ndoto zake zote zimezima. Lakini mimi na wewe tunaweza tukamfanya akaweza akatimiza ndoto zake tena. Ungana na mimi twende tukamsikilize kijana huyu aelezee kisa hasa nini kilitokea mpaka kufika katika hatua hii. Habari.
Salama shema.
Madam, unaitwa nani?
Anaitwa Kadoda Mohamed Mango.
Kadoda, hebu tuombe tuelezee kabisa kwamba ilikuwaje mpaka ukafika hapa ulipo sasa hivi.
Kwanza sasa hivi ni miaka 3 tangu nimepata ajali. Ajali nilipata 2021 mwezi wa 3, ilikuwa Ijumaa majira ya saa 5. Nakumbuka ndo nilipata ajali. Pale nyumbani kulikuwa kuna minazi miwili. Sababu nikaenda nikapanda kwenye mnazi wa kwanza, nikaangusha nazi. Nilipofika kwenye ule mnazi wa pili ule, yani kama nilisita hivi. Nikasema huu mnazi nauogopa sana, ila lakini sasa si unajua tena nishakuwa napanda panda mara nyingi mara nyingi, kwa hiyo nikasema tu ngoja nipande. Kwa hiyo nikapanda pale, baada ya kupanda nimeangusha nazi mbili tu. Nikasikia kizunguzungu, hapo ndo nikadondoka chini. Kwa hiyo nilipodondoka pale, yani pale ndo ilikuwa mwisho wa kutembea. Kata kwenye kiuno kuja huku chini kwenye miguu nikaona kuzito, huku juu kwepesi.
Kwa hiyo ulipata kizunguzungu kwa sababu mnazi ulikuwa mrefu sana, au hiyo hali ya kizunguzungu ilikujia tu?
Yaani hiyo ilikuja tu ghafla. Ilikuja tu ghafla. Sababu ule mnazi huwa na upanda panda mara nyingi mara nyingi. Kwa hiyo yale kizunguzungu ilikuja tu ghafla.
Na baada ya hapo ya kuanguka chini, labda kuna mtu wa karibu alikuona na ukapata huduma ya kwanza wapi?
Pale chini nilikuwa yupo na baba yangu. Nilikuwa na baba yangu alikuwepo pale chini. Kwa hiyo baada ya kuanguka akaja akanishika. Baada ya kunishika akawa analia, anasema kwa sababu ule mnazi ulikuwa ni mrefu. Akawa anasema mwanangu amekufa. Sasa nyumbani pale napo palikuwa na wajomba zangu, kulikuwa kuna mama, kuna mama mdogo, kuna shangazi. Kwa hiyo wale wakawa wamekimbilia pale, walikuja na pikipiki. Kwa wakanichukua kwenye pikipiki mpaka kwenye hospitali ya wilaya.
Na ulipofika hospitali labda maana nahisi ulikuwa umezimia.
Hapana, nilikuwa sijazimia. Kwa sababu yale maumivu yale, yani sikuzimia. Sababu nilivyokaa kwenye pikipiki ndo maumivu yalizidi sana. Kwa sababu ni uti wa mgongo ndo ambao ulikuwa umevunjika. Kwa hiyo nilivyokaa kwenye pikipiki maumivu yalikuwa yamezidi sana pale.
Na hospitali ulipofika wakakwambiaje?
Hospitali nilipofika nikapelekwa moja kwa moja kwa daktari. Daktari yeye akanichoma, kuna sindano moja inaitwa diclofenac. Akanichoma, akaniambia niende kwanza udini. Nilipofika udini kule wakaja madaktari wengine, wakaja kunipima, wakachukua sindano wakawa wananichoma kwenye miguu, anaweza unasikia, nikamwambia sisikii chochote. Tukaenda ultrasound.
Wakanipima wakasema tumboni kila kitu kipo vizuri. Wenyewe wakasema huu utakuwa ni uti wa mgongo. Wakapiga simu hospitali zile za Songea, hakuna daktari wa kutibu uti wa mgongo. Wakapiga simu Ndanda na wakaambiwa hakuna. Wakasema hii moja kwa moja Muhimbili, ndo akaniandikia pale rufaa kwenda Muhimbili.
Na Muhimbili ulivyokuja ulikaa muda gani na ukapata huduma na wakakuelezea nini?
Muhimbili nilipofika nilikaa kwanza kama wiki pale hospitali sijapata huduma yoyote kwa sababu ya pesa. Nilianza tu kwenda x-ray na vipimo vingine vingine, ni vipimo tu, ila huduma ile kwamba kutibiwa labda madawa ilikuwa bado. Baada ya x-ray wakaja wakaniambia uti wa mgongo ndo umevunjika. Wakaniambia natakiwa niwekewe chuma. Akatokea mtu akanisaidia pale chuma milioni 3. Nikawekewa pale chuma, nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani.
Sasa baada ya kurudi nyumbani na wakazungumzaje kuhusu baada ya chuma na kuhusu wewe sasa kutembea inakuwaje au nini ambacho kinatakiwa kifanywe?
Baada ya kuniwekea chuma nikaambiwa niwe naenda pale kwenye mazoezi. Nikawa naenda kwenye mazoezi, nafanya mazoezi. Sasa nikaenda tena kliniki. Ndo kuna daktari akaniambia bana, tulivyo ile siku ambayo umepata ajali, siku ambayo tumeingia theater kukuwekea chuma, tulikuta na mshipa wako wa fahamu umekatika. Kwa hiyo hapo mawasiliano hawezi kurudi mpaka huo mshipa wa fahamu uunganishwe, na huo sisi hapa hatuwezi kuunganisha huo mpaka India.
Kwa hiyo ndio ikaishia hapo.
Hapo baada ya kuniambia tu masuala ya India, na ukiangalia masuala ya kipato nayo yamekuwa machache, yamekuwa magumu, mimi nikaona basi tu. Ila tukawa sasa tumerudi mkoani. Baada ya kurudi mkoani nikapata vidonda. Kuna vidonda vinaitwa bed sores kwa ajili ya kukaa muda mrefu au kulala muda mrefu. Ndio vinatoka hivyo vidonda ndo. Yaani baada ya kupata hivyo vidonda ilibidi nirudi tena huku. Nikarudi tena huku, nikapelekwa Temeke. Kwanza nilipelekwa Zakhem. Zakhem wakaniambia hapa si hichi kidonda hatuwezi, kwa sababu kulikuwa kuna mfupa wanasema kuna fiba, ni mfupa ulikuwa unaharibika. Wakaniambia si hatuwezi, inabidi uende Temeke. Nimefika Temeke nikakutana pale na madaktari. Baada ya kukutana nao wakanipeleka kwenye vipimo. Baada ya kupima wakaniambia kuna mfupa inatakiwa ukatwe kabla hujaendelea kulika, yani kuoza huko ndani. Kwa ule mfupa wakakata ule mfupa, lakini bado kuna vile vidonda vikubwa. Wakaniambia hivi vidonda inatakiwa ubandikwe ngozi. Inabidi nifanyiwe plastic surgery ya kubandikiwa ngozi.
Aha. Sasa na walivyokuambia hivyo ni kiasi gani?
Pale Temeke waliniambia hiyo plastic surgery wao hawawezi, kwa hiyo wakaniambia niende Muhimbili. Na siku ambayo nimeenda Muhimbili nikaenda moja kwa moja kule Moi ambako nilifanyia operation ya mgongo. Nikawaelekeza, sababu ilikuwa tarehe yangu ya kliniki, nikawaelekeza kwamba nina vidonda bana vikubwa. Wakaniambia ngoja tukupeleke plastic surgery. Baada ya kwenda kule plastic surgery kukutana na daktari, daktari akaniambia hivi vidonda inatakiwa nibandikwe ngozi. Yaani nibandikwe ngozi nyingine. Wakaniambia 500,000. Yaani hivyo vidonda inatakiwa pesa yake ni 500,000. Lakini sasa na kwa sababu nitakaa hospitali kuna zile gharama za kulipia kitanda, kuna madawa, vipimo. Kwa hiyo iwe hata kwenye 800,000 au 900,000, ndio hivyo kaniambia.
Aha. Kwa kweli kwa kuviangalia vidonda ni kwamba vidonda ni vikubwa sana, na inawezekana mtu akakuona unaongea asiweze kujua kwamba hivi vidonda ni vikubwa hivi, au mtu akakuona akajua kwamba hawezi kujua kwamba unapita wakati gani.
Vidonda ni vikubwa sana. Yaani siwezi kudanganya nikasema eti yani vidonda ni vidogo. Vidonda ni vikubwa sana. Yaani ni vikubwa sana. Yaani tena ni changamoto sana kwa watu ambao wapo kama mimi wanajua, kwa mtu ambaye anaumwa kama mimi anajua na changamoto ambazo anapitia mimi, inawezekana na yeye anapitia. Yaani vidonda ni vikubwa sana. Vikubwa sana. Yaani inafika muda mpaka mfupa unaonekana. Kuna muda ndio hivyo vinakuwa, kuna muda vinaoza. Vidonda vinaoza, inabidi kama vikianza kuoza naenda hospitali wanakata nyama zile. Ukienda pale kwenye kudress vidonda lazima wakate nyama, unarudi. Hapa mnaponiona, ukiniona huku juu unaweza ukaona ni mzima.
Utaniona ni mzima kabisa, lakini kwa kweli mimi sio mzima. Naumwa huku chini huku kumeoza kabisa. Kumeoza sana na vidonda vikubwa. Na vidonda vinanigharimu, kila vikioza natakiwa niwe naenda hospitali kulipia kila siku shilingi 5,000 kukata nyama ambazo zimeoza. Nina changamoto kubwa sana. Naombeni msaada wenu kama Tanzania wenzangu, naombeni mnisaidie.
Okay. Ambaye yeye atatuelezea kidogo, kwa sababu najua hii mama ndo anakutana nayo adha ya kufanya yote haya. Alafu tuone na yeye anasemaje. Pia mtazamaji wa Global TV, tuko na mama. Yeye mama ataenda kutuelezea kwa sababu mama ndo anafanya kila kitu hapa kwa mtoto wake. Yeye ndo kila kitu kwa sasa hivi, kwa sababu unajua ametoka mkoani na wapo hapa tu kwa hifadhi, tena kwa hifadhi ya mtu amewahifadhi. Kwa hiyo wako hapa, yeye ataenda kuelezea hata kwa ufupi kidogo na tujue namna gani tunaweza tukafanya mchakato tuweze kuwasaidia. Mama, habari?
Salama, habari za leo?
Salama, poleni na kuuguza.
Nashukuru, tunauguza. Mimi kwa majina naitwa Mwanahamisi Abdalla Ali, ni mkazi wa Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Huyu ni mtoto wangu wa tatu kuzaliwa. Ilikuwa siku ya Ijumaa, Kadoda akapanda kwenye mnazi. Kwa kweli pale mimi nilikaa tu nyumbani hivi, maana tuna vibanda kama viwili. Kwa hiyo kibanda kingine kuna minazi, kingine hamna minazi. Kwa hiyo alivyokawa amepanda mule juu, nikasikia tu mzee mmoja anagumia, Kadoda amekufa, Kadoda amekufa. Anakuja sasa huku nilikokaa mimi. Mimi nikainuka nikasema unasemaje? Kadoda ameanguka. Na kweli kile kishindo nilisikia kama labda nyumba imedondoka tu boom. Lakini kichwani sikuwaza kama ni Kadoda. Alipokuja yule mzee akawa anasema Kadoda amekufa, Kadoda amekufa. Na kuna mama akawa amekimbia jirani yangu. Amekuja naye ameanguka hivi miguuni pangu, akawa amepoteza fahamu. Sasa mimi nikawa nauliza kwani kuna nini? Ananiambia nenda kule kimbia, na kwenda ndo namkuta Kadoda yuko pale amenyosha miguu hivi, lakini anamwambia baba, baba naomba nipeleke hospitali. Yani baba yake wa kufikia. Baba nipeleke hospitali. Nilipofika mimi ananiambia mama nimekufa. Mama nimekufa. Basi watu wakatusaidia pale, tukamchukua tukaenda hospitali. Tulipofika pale huyo akaingizwa theater, akafanyiwa vipimo, baadaye jioni kama saa 12 ndo akawa ameniambia nenda kajiandae unaenda Muhimbili. Basi tukatoka kule tukaja Muhimbili. Tumekaa kama wiki, alikuwa hajatibiwa kwa sababu nilikuwa sina hela. Kuna dada mmoja hivi akawa amekuja pale, amenikuta mimi nimekaa kwenye mwembe nalia, mama vipi? Nikamuelezea. Ndo akasema hamna haja ya kulia, ngoja nakuja sasa hivi. Akaondoka akaenda kwao. Mara akarudi, alivyorudi akaniambia tayari nimeshakulipia hela ya chuma yote 3,897,000. Shukuru Mungu kwa kweli, yule mama alinifanyia ubinadamu kweli, nilimshukuru. Basi ikawa siku ya pili yake wakaniambia muandae Kadoda aende nani theater leo asile. Basi asubuhi wakampeleka hospitali nani theater, wakamfanyia operation, wakamweka kile chuma. Tukawa tunaendelea na mazoezi. Lakini sasa yule dokta wa mazoezi akawa ananiita ananiambia, huyu hata kama mnakuja kwenye mazoezi, huyu ana shida. Yaani ana shida. Naomba uonane na dokta yake ambaye amemfanyia operation, kwa sababu kila tukimsimamisha pale kwenye nani miguu ile inakuwa inayumba. Huyu ana shida. Sasa jinsi ya kumpata yule dokta ilikuwa ngumu. Kila nikienda pale sionani naye. Nikangojea ile tarehe ambaye ndio ya kukutana na dokta. Tarehe ilipofika nikakutana naye, akatuambia rudini tu nyumbani, huyu tayari saizi atakaa vizuri hapo baadaye. Basi tukarudi nyumbani, tarehe ilivyofikia tena tukaenda. Tulivyoenda ndio ametufafanulia akasema huyu siku nimemfanyia ile operation kuna mshipe huku ambaye umekatika. Kungekuwa kuna uwezekano huyu ilibidi aende India, lakini kwa hapa Dar es Salaam hamna, hii hospitali hawawezi. Kaambia sawa. Kwa hiyo mama unaamuaje? Nikamwambia yani mimi sina chochote hapa nyumbani. Si kwanza sina nyumba, vitu vyangu nishauzauza. Kwa hiyo sasa hivi mimi sina hela. Akaniambia basi ndio hivyo. Mujiandae tu kumhudumia mtoto wenu, msimnyanyapae, yani kwanza kama ungekuwa na hela kidogo ungenunulia hata simu kubwa Au anapoteza mawazo, kwa sababu kuna muda mwingine yani unaweza ukaongea naye vizuri, baadaye anakuwa kama ameyumba hivi, mkali. Akaniambia mkiwa na hela mnunulieni simu kidogo, au anachezea chezea mwenyewe anapoteza mawazo. Nikamwambia haya sawa. Basi tukarudi. Akatupangia tu tarehe sasa, yani baada ya miezi 6 tunarudi. Mimi nikamwambia uwezo wa kutoka Tunduru kuja huku sitakuwa nao. Ndio nikamuomba huyu kijana. Nikamwambia baba, mimi nimepangiwa hospitali kufika huku kwa kila baada ya miezi 6, uwezo sina. Akaniambia mama, na mimi mazingira yangu ni magumu. Basi kwa tumeongea ongea, tukaondoka tukaenda Tunduru. Tulipofika Tunduru ndio vikaanza kila asubuhi namuogesha. Alikuwa ana vidonda muda huo, namuogesha. Siku moja nimeenda shambani nimerudi. Ngoja leo nimuogeshe jioni, nakuta huku kama amebabuka. Nikasema huyu itakuwa labda chozi, anakaa naye muda mrefu, mimi niko shambani. Basi na kweli ilikuwa vile vile. Baada ya kumpeleka hospitali ya wilaya ndo akaniambia huyu anakaa kwa muda mrefu na Pampers, alafu anakuwa choo inamuunguza. Kwa hiyo uwe makini, hizo habari za kulima saizi achana nazo, muangalie kwanza huyu. Nikamwambia haya sawa, lakini baada ya siku vidonda vile vikawa vinakuwa vikubwa, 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 vikubwa. Akienda hospitali ndio hivyo, utakuta anapunguza nyama, anapunguza nyama, kidonda kinakuwa kikubwa. Dokta kule akanishauri, mama, huyu kwa hapa ataharibika, mrudisheni Muhimbili ambako amefanywa operation. Tukamrudisha Muhimbili. Tulipofika Muhimbili hatukuwahi kuonana na dokta, tukarudi. Asubuhi yake tukasema hapa cha kufanya inabidi aende wapi? Nani Zakhem. Kwenda Zakhem pale ndo wakamrufai kumpeleka Temeke. Alipofika Temeke, dokta yule alivyoangalia akasema vidonda hivi ni vikubwa, inabidi afanyiwe operation sababu vimeoza. Kwa hiyo pale wamemfanyia operation pale Temeke, mguu mmoja au akakata mfupa. Kwa hiyo akawa tukawa tunatibiwa pale, lakini na pale napo baadaye ilitegemea tena yani hela iwe kubwa, kwa sababu baada ya siku 5 tunalipa 20,000 na mimi siuzi kitu chochote na sina biashara na sina ndugu Dar es Salaam hii. Kwa hiyo nikaomba, nikaambia kama saizi uko hivyo kidogo nirudi tu nyumbani, hela sina. Akaniambia ya sawa, nikarudi. Ndio nikakutana tena na huyu kijana, nikampigia simu, akaniambia sasa mimi nyumbani sina mazingira mazuri, mimi mwenyewe nimepanga. Kwa hiyo nitawasaidia tu mtalala kwa siku 2 kwenye kivaranda, muda wote tunatafuta chumba. Nikamwambia haya. Basi baadaye yule kijana nikaona kama ana sita hivi, labda aliona mzigo mkubwa. Kwanza akiangalia kula anisaidie, kulala anisaidie, haya na huyu akizidiwa anisaidie. Akawa amesita. Tukaenda kuna sehemu anaita sijui anaita sehemu gani huko Kokoto. Tukawa tumekaa kule Kokoto kama wiki 2, lakini mazingira ya kule yalikuwa ni magumu. Kwanza tulikuwa tunanyanyasika, alikuwa ananuka. Mtu akiingia pale anasikia harufu, utakuta tu anaaga, mimi naondoka, najua kabisa huyu ananikimbia huyu kijana. Basi nikaongea tena na huyu kijana, kwa vile na yeye kidogo ana dini, ndo akanichukua tukaja hapa. Kwa hiyo tulipofika hapa tumeenda tena Muhimbili kukutana na dokta yule, ndio hivyo ametupangia inabidi afanyiwe operation, azibwe vidonda, sababu uwezo wa kwenda India hatuna, azibwe tu vile vidonda, lakini gharama yake ndio hiyo. Kidonda inabidi ipatikane 500,000 wazibe, lakini mbali ya hivyo inabidi ipatikane kama 800,000 au 9, kwa sababu patakuwa na vitu vya kununua, vifaa vya kumfanyia operation.
Lakini kuhusiana na gharama za India hawajakupatia.
Gharama za India hawajatuambia, sababu mimi nilishakataa tangia mapema tu.
Na yeye Kadoda alikuwa anasoma?
Kadoda alishamaliza form 4 na nilimpeleka gereji.
Kwa hiyo alikuwa mwenyewe anajitafuta.
Alikuwa anajitafuta mwenyewe.
Kwa hiyo hapa angalau ukipatikana milioni 1 itakuwa afadhali.
Itakuwa afadhali. Tena mpaka niliomba nisema jamani, kama inawezekana nipewe tu nauli nirudi nyumbani. Kwa sababu kwa mazingira tunaoishi hapa sio mazuri.
Nini shida nyingine ambayo ipo hapa, acha kwamba tunahitajika hiyo hela ya hospitali, kitu gani kingine kinahitajika?
Yaani hapa mwenye nyumba siku za kwanza ile tulielewana naye vizuri, lakini pamefikia naona anauza nyumba kwa kutoa tu kero za sisi ambaye tunakaa. Hii nyumba iko sokoni inauzwa. Kwa sababu hapo chumba na mwenyewe anataka kwa miezi 3 tumpe 90,000. Haya 90,000 mimi sina.
Chakula ndio kama hivyo, labda huyo dada huyo apike aniambie mama chakula hiki ndio nakula na mgonjwa wangu. Na huyo hapo hapo alipo anatoa usaha, maji anamwaga, yaani hapo amevaa pampers mbili hapo alipo. Ukimvesha moja, yani inaonekana sawa na hamna. Unamvesha pampers hizi mbili.
Pia nao ni gharama.
Gharama pampers moja shilingi 2000. Pampers moja 2000. Kwa hiyo hapo kwa kuta unaweza kubadilisha mara tatu mara nne.
Haya, basi mama, nafikiri Watanzania wanakusikia, watu wanakusikia, taasisi mbalimbali zinakusikia. Ningetamani utaje namba za simu ambazo zinapatikana na inapokea chochote ili tuweze kufanya haraka kuweza Madoda apate matibabu ambayo sasa yanatakikana kwa muda huu.
Namba yangu ya simu ni 0651 05 26.
Unaweza ukairudia?
0651 05 26.
Jina linatoka nani?
Jina linatoka Mwanahamisi Abdalla Ali.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Na kabla tujafunga, baba wa Madoda,
Babake Kadoda babake mzazi yupo, ila mimi nilitangana naye babake Kadoda wakati Kadoda ana miaka 3. Yaani kwa kweli na yeye ni changamoto. Ana mazingira mazuri. Hapo sasa hivi mimi tangia nimeongea naye mwezi wa ngapi wa kwanza, sijawahi kuongea naye tena.
lakini anajua kwamba ana matatizo.
Anajua kama ana matatizo na tulishaenda tulivyorudi nyumbani, sababu alikuwa huyo kumsafisha hivyo vidonda anasafisha mwenyewe. Kila nikimwendea nikamwambia nisaidie kumsafisha huyu mtoto, anakimbia kimbia. Nikaenda ustawi wa jamii, wakaja wakamkamata, wakamweka ndani, lakini Kadoda akasema a, mtoeni. Kwa sababu unavyomweka huyo ndani lawama zote nazibeba mimi. Naomba nitoeni, mwacheni tu uhuru afanye mambo yake anayotaka yeye mwenyewe. Dunia ndio itamfunza. Labda kwa vile ameshaona mimi mlemavu.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Tayari. Ndugu mtazamaji wa Global TV, hili ni tatizo ambalo limetokea sio kwamba kaumbiwa nalo Kadoda tu, ni tatizo ambalo linaweza kumpata mtu yoyote wakati wowote, bila kujiandaa, bila kujali, bila kujua uko vipi, bila kujua una hela, bila kujua hauna. Na ndivyo kilivyomkuta Kadoda. Ni kijana mdogo na kama nilivyosema awali ana ndoto zake, lakini zote zimeishia. Na hata alipokuwa anapanda juu ya mnazi alikuwa anaenda kujitafutia basi ili familia yake iweze kupata chochote. Kadoda anaumwa. Kadoda ukiangalia vidonda vyake hauwezi kuvihimili kwa macho, hauwezi ukavihimili kabisa. Ni vidonda vikubwa sana, na hata unaweza ukajiuliza Kadoda anaishije, anakaaje? Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu amempa bado pumzi, anampa uelewa, anampa chochote. Kazi yangu kubwa ya mimi na wewe ni kumsaidia Kadoda angalau aweze kufanyiwa surgery ya hivyo vidonda vyake, alafu ndio mambo mengine yapite, kwa sababu fikiria kidonda anakatwa nyama, anakatwa nyama kila mara. Sasa kuta kitu kitakuwa kimebaki kweli? Basi namba zinapita hapo chini, namba za mamake mzazi mwenyewe, atapokea chochote utakachotuma, atapokea mama mzazi, ili basi tuweze kumsaidia aanze kwanza hiyo taratibu ya kuweza kuziba hivyo vidonda. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Nibalema. Asante.